Kuna shida gani? Sababu kwa namna jinsi ambavyo mechi ilivyo na umati tulioko na nje, nafikiri haya ni mapato, fedha zinaondoka. Kumekuwa na mijadala mingi tu kwamba bado dabi haijaweza kuzalisha, haijawa na thamani yake. Kwa hiyo nafikiri kielelezo ni hiki hapa, uwanja ungejaa, kama sio kujaa basi ingebaki sehemu chache sana, lakini nafikiri utaratibu mzima ambao Jesse umeueleza pale awali, mfumo mzima wa kidijitali unaleta shida kwenye upatikanaji wa tiketi. Mechi ni nzuri, naweza kusema Yanga wametangulia bao moja, licha ya kutangulia bao moja, lakini bado mechi ni ngumu. Ukiangalia mazingira jinsi goli lilivyofungwa ni uwezo binafsi, lakini uwezo kuona eneo au idara ambayo imezidiwa, kwamba labda backline ya Simba imezidiwa sana au midfield ni 50-50. Mechi bado iko wazi. Ninachokiona zaidi ni weakness ndogo sana. Yanga wanajaribu kwenda mara nyingi sana na wanakwenda deep kwenye penalty box mpaka tunakwenda half time. Metacha kama sikosei amecheza mipira miwili tu kama sio mmoja. Sasa hii maana yake ni kwamba Simba wanashambulia nje ya penalty box, nje ya mstari wa eneo la hatari, na hii inawafanya walinzi hawa wa Yanga ambao wanaonekana kuelewana mno, Bakari Nondo Mwamnyeto na kikosi chake hawawezi kutoka kule nyuma kwa sababu mipira haifiki. Kwa hiyo kama wasipokwenda deep wa kuwafanya wapotee na wajitengenezee mianya wapenye, inaweza ikawa ni ngumu mno, kwa sababu wana move pamoja, wanatembea pamoja kiasi kwamba nafasi inakuwa chache na wako wepesi. Lakini naweza kusema Simba katikati wako vizuri, wako sawa sawa. Mwalimu nafikiri atamrejesha Chama mchezoni, ama ikibidi anaweza akafanya sub ili aweze kutengeneza pace kwenye mstari wa mwisho wa Simba kwenye kushambulia. Wanacheza economy speed, kasi ambayo ni ya wastani, sio ya juu, wakati Yanga wao wanakuwa vile wanabadilika, wakipiga counter wanakimbia, na bahati nzuri wanatumia faida ya kuwa na wachezaji wao ambao ni wazuri kwenye kukimbia, sprinters Tuisila pamoja na Faridi Musa ambaye yupo kwenye top form. Naweza kuona ni kwa nini mwalimu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars amemjumuisha kwenye kikosi chake. Lakini kwa ujumla mechi ni nzuri kwa sababu ya muda na watendaji tuko wengi, mengine nitaendelea kudokoa moja moja kadiri jinsi tutakavyopata wasaa. Kwako.
Asante sana mwalimu Toje Alex Kashasha, the dynamic touchline master. Ting Mgoa.
Jesse John.
Ndio.
Bado hawajafika wadau wetu hawa.
Mwasiliana nao.
Bado mawasiliano ni changamoto, lakini nafikiri mambo yatakaa sawa. Labda sasa tu tuzungumze na wadau wa kawaida
Basi zungumza na wadau wa moja wawili alafu nirudishiwe. Atakapofika wale jamaa utanistua hapa.
bila Kajese John, na muda sio mrefu tutaweza kuwasiliana nao watueleze kipi ambacho wanatupa wana TBC. Moja kwa moja niko na shabiki mmoja wa Simba, tueleze mchezo ulikuwaje kwa upande wao mpaka sasa ukiwa wamepoteza bao 1-0. Diamond Platnumz, Diamond Platnumz live TBC, tuko uwanja wa Taifa. Karibu sana.
Asante, mambo vipi?
Kwema kabisa Diamond.
Kwema.
Na jezi yako ya Simba mpaka sasa umeshafunga bao moja. Mchezo umeonaje? Kama
Hatujafungwa, wametangulia tu moja.
si kama kwenye draft tunampa mtu mmoja
Moja na kula kete tatu inaruhusiwa. Inaruhusiwa.
lakini mchezo ulikuwaje ukizingatia mchezo uliopita mlishinda bao 4-1?
Sijapendezewa na refa binafsi. Yanga wanajiangusha sana, alafu refa kila dakika anawapa ma free kick mara goli, hamna hivyo. Tuwe fair. Yaani ukiangalia ni wazi wazi. Yanga wakijidondosha tu. Eti mara free kick, mara ya. Sana wanakuwa wanaharibu mpira, sio tunakuja kutazama.
Watoto wako wote umewavalisha
Kwa nguvu yake walali no kubebwa.
Watoto wako wote umevalisha jezi za Simba, hamna hata mmoja mwenye indicator ya Yanga.
Simba hao. Ila baba na mama wako Yanga tumeweka huko.
Shukrani sana kupitia TBC Taifa, kitu ambacho naambia wadau wa Tanzania kupitia TBC Taifa. Diamond Platnumz.
Na nafurahi sana kuona Watanzania tunakutana pamoja, michezo inatujumuisha, mpira unatukutanisha. Mwisho wa siku si wote wamoja, iwe Simba au Yanga, wote ni Watanzania, wote wamoja. Sio tunafurahi, tunapata kitu ambacho kinatuunganisha na tunakuwa tuna celebrate pamoja.
Bless sana.
Yes.
Yep.
Diamond Platnumz, Jesse John, huyo ni Diamond Platnumz akizungumza nami Touchline Master ni upande wa Simba huyo. Tueleze, tutakwenda pia kwa upande wa Yanga Afrika pia nao kuweza kujua kipi ambacho wanakitarajia kipindi cha pili mpaka sasa wakiwa wanaongoza bao 1-0. Naye Dulla Makabila, Dula, karibu tuzungumze. Dulla Makabila, Dula karibu sana. Dula, mambo vipi? Shwari. Shwari. Mpaka sasa Yanga mna furaha sana, mnaongoza bao 1-0 dhidi ya Simba.
Nasema
Mnaongoza bao 1-0, mchezo unazungumzaje?
tunaongoza, tunashinda mechi babangu.
Kipi Sio moja tu.
Ni nyingi sana. Napenda Yanga toto wa Jangwani hapa leo.
Naam.
Jesse John ni wasanii wa Bongo Flava, umemsikia Dula Makabila pia.
Asante. Wakija wale jamaa zetu basi tutanistua hapa.
Bila shaka Jesse John.
Haya, Isa Jumanne pale Mwanza anatakia Simba ushindi, Manu Popate pale Mwanza anatakia Yanga ushindi, Biku Kotecha diwani mteule wenye Magana pale Mwanza akitakia, anasema TBC tunapata vizuri sana. Mzee Maharage akiwa pale Kisutu sokoni anasema Simba timu ushindi katika mchezo wa leo. Mwingine huyu anaitwa Hasani Naivinga na Mwafatima wakiwa na Mwafatima Naivinga tu moyo Yanga ushindi. Idi Banka Kisese, Saidi Kitenge, Alaf Kileo Sonyo Kibaha wanatakia ushindi timu hii ya Simba. Kamanda Aido Mtingi Njola anasema hali tete. Kamishna Nyanda anafuatilia kwa makini pambano hili, anasema anasikia kitu kinagonga, pamoja na Yanga kuongoza kwa bao 1-0. Ima Mwambete na Margaret Ngailo wakiwa Ima Medics wanatakia Yanga ushindi katika mchezo huu wa leo. Kabla hatujarudi studio, Dua Saidi
Naam, nakusikia.
ya Chama leo yuko chini ya kiwango. Zamani mkiona hivi washabiki wanasema ah, yule bwana pengine mambo fulani na sio kawaida yake. Na hili tulizungumza hata jana, unaambia wewe umechukua hela sijui nini, hebu tupe kidogo, leo yuko chini ya kiwango, pengine ni mchezo tu ama vipi?
Unajua nilikwambia hizi mechi bwana zina tension yake.
Ndio.
Sasa kama utakuwa mwenyewe wakati unalala usiku hujaiota hii mechi, ukategemea utakuja kuperform tu kwenye game hapa, matokeo yake ndo yale, unaweza ukajiona kiwanjani uko vizuri, kumbe huku nje sisi tunakuona.
Ndio.
Na huu mchezo ni mchezo ambao uko wazi, si mchezo ambao mko ndani hivi labda mnajificha, kila mtu anakuona performance yako iko vipi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini bado game Simba wanayo endapo watafanya mabadiliko, sababu hii mechi inatakiwa watu wa kukimbiza mbele, Simba ambayo hawafanyi vitu kama hivi.
Sawa sawa. Na mnaona Dilunga amepasha pamoja na Ndemla pale.
Kuwakaribisha Simba kwenye eneo lao, wanaweza akafanya makosa ya kiulinzi na ikawagharimu.
Ngoja ngoja kwenda boko na kwenda boko na kwenda boko na kwenda boko na kwenda chana ile woka na boko sema kwa toka nje kwa goli katika lango la timu ya Yanga Afrika ndio.
Imetokea kona Simba naam, ya kwamba kwa uchezaji huu wanaweza akafanya makosa ya namna fulani, na ndio ilivyotokea, kwa sababu unakuwa under pressure muda mwingi, kwa hiyo umakini unapungua, kitu ambacho kinakufanya ucheze tofauti na namna jinsi ulivyotakiwa kufanya.
Na Dua alisema
Kwa hiyo baada ya kupigwa kona nzuri sana Konde Boy, left foot orthodox, basi alichokifanya Joshua amejipenyeza katikati ya walinzi wa Yanga.
hatari kwa toka nje kule kiboko hatari katika lango la timu ya Yanga kule ni hatari kweli kweli mwalimu.
Hatari mno hiyo, ameiotea ile. Imekuja drone Leon pass kutoka kwa Shomari Kapombe, fullback wa kulia, no, alikuwa ni Dilunga huyu. Basi alichokifanya amekwenda kuconvert ule mpira goli, kakutana nao, ameflash kambani, lakini bahati mbaya sentimita chache kutoka kwenye mlingoti. Ilikuwa ni jaribio moja zuri mno. Kwa pressure hii lazima Yanga watulize akili mno, kwa sababu wanaweza kapigwa bao kutokana na kuwa confused, kutokana na golini kurudi dakika za majeruhi.
Dua Saidi, asante sana tena, sema Dua Saidi nafikiri kwa uwanjani sema umri umeshakwenda Dua.
Kwako Jesse.
Haya anakwenda kwa balo. Dilunga anakwenda Dilunga na uchanga kwanza mpira unatoka nje na kwa ni kona. Anakwenda kupiga kona ile pale Fei Toto. Israeli na roho ya mtu jioni jioni hiyo. Maji kupo maji kujaa. Watu wamebana miguu yao. Inakwenda kule inapiga kona moja chini chini kule cheza kule.
Kwa moja kwa ndogo. Kwa hiyo timu mnaposhambulia ndio mnaweza kuwa na kulinda mpira, lakini kama mnarudi nyuma sana, ina maana mashambulizi mengi yanakuja kwenu. Na unaona Yanga sana kipindi cha pili kwa kweli wamecheza nyuma sana, ndio maana umeona Simba wameweza kudominate, na kama Simba angeweza kuwa na utulivu zaidi wangeweza kupata.
Na ulisema.